Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Naona caption za Tanasha Donna Oketch leo bwana, hachoki kuandika mama huyu bwana.
So unajua ni siku special.
Anafurahia sana eh?
Ni siku special kwa ya mtoto wake, lazima afurahie, lazima aposti, anatoa kilichoko moyoni. Kama mzazi wa mbarikiwa kupata mtoto. Unajua ni mastaa wengi ambao wana watoto. Kwa hiyo anafurahia sana hii siku ya mtoto wake kutimiza mwaka mmoja.
Asubuhi ameandika vitu vingi sana bwana.
Sio vitu vingi sana kwamba mwanangu, umenifunza mimi kupenda, umenifunza kujituma katika kazi, umenifunza nisibebe chuki na kinyongo moyoni mwangu, umenifunza mimi nisamehe watu, na umenifunza mimi niwe mpambanaji. Kwa vitu vingi sana kamsifu yule mtoto. Yani uwepo wa Nasibu umemfanya aendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, kwa uchungu. Huenda watu walikuwa wanamdharau, wasema hutofika popote, lakini wazidi kutoboa mdogo mdogo, yani anamkimbiza mwizi mdogo mdogo tu. Hapigi, yani utanijua leo.
Yaani mwizi.
Hapigi kelele yani.
Nikikukamata leo.
Mpaka hatua ya mwisho mwizi anapiga kelele.
Nani huyu Harmonize anasema kwamba for love kwa wanafiki wa Insta mnanifanya niongeze bidii, au sio? Manake wanafiki wale wa Insta ndo wanamfanya nani huyu Harmonize anaongeza bidii katika upambanaji wake.
Ya watu wale anaongeza bidii kweli kwenye mziki wake. Yani unavyomwongea vibaya, asema huyu hajui mziki, huyu ni nini, asema basi ngoja niendelee
Kwa manake yeye huyu uwepo wa mtoto wake unamfanya pia anaongeza bidii katika kusaka pesa, au sio?
kwenye kazi. Kabisa.
Sasa Tanasha Donna Oketch bwana, kwa kutumia akaunti yake ya Instagram ameweza tena kudondosha ujumbe mwingine kwa kuposti kwanza picha tofauti tofauti ambazo wameweza kupiga. Unajua hii ndagi inatupa picha halisi ya party.
Ipoje, inaonekanaje?
Na wambea pia ndo wanapewa nafasi.
Wanapata nafasi. Mtoto anakuwa kwa spidi sana. Unajua mtoto mwaka mmoja afu unacheka na Rylan.
Anakaribia kulingana na nani na Dylan.
Yeah, yani mtoto anakuwa kwa spidi sana. Anakula vizuri eh? Katakuwa mayai sana nini? Mtoto kang'aa kama babake yani. Kama useme tu ndio hapa kidogo rangi ni mweupe huyu bana. Lakini watu wanaambia mweusi mweusi.
Huyu ni mweusi.
Kama kwa babake anza yani akawa kama babake au atakuwa kidogo kama mamake.
Huyu ni mweusi. Hizi ni wewe kumbe hujawahi kukutana naye picha ambayo iko vizuri.
Lakini huyu yani huyu hapa atakuwa kidogo sio hata kama vile babake. Anaweza kama amechanganya virangi vya mamake na babake kidogo, maana akawa kidogo akawa pale yani akawa amemzidi babake, akawa na kaweupe fulani.
Akawa katikati pale. So hayo ndo mazingira ya muonekano wa party hiyo. Naona hapa kuna picha nyingi nyingi kweli. Kuna picha nyingine inaonyesha ukumbi.
Kwa ukumbi fulani kakishikaji tu.
Kakishikaje tu.
Sio sasa akataja watu wengi maana ni ya familia, yani sio kwamba hadi watu majirani nje sasa mwanangu anazaliwa. Ni washikaji tu wanapiga kwenye simu, vipi utakuja kuna party ya mwanangu, sijua nini, sijua katiza mwaka mmoja. Shoga yangu nikipata muda nitakuja. Ndio hizo, ndio marafiki ambao wamealikwa kuja kwa mwanadada.
Ndio maana hata Hamisa Mobetto naye alikuwa ameambiwa.
Alikuwa ni mmoja ya wanandugu wa karibu ambao alikuwa ameitwa kwenda kusherehekea ile party, lakini ndio hivyo kulingana na sababu ambazo hatuzijui, au huenda kweli kaenda ila hatujamuona. Tutaona baadaye.
Tanasha Donna Oketch akaja akaandika ujumbe huu ambao unasomeka kwamba happy birthday son, heri ya kuzaliwa mtoto wangu. Anasema hii ni party ndogo ambayo ni ya wanafamilia.
Wana ndugu tu.
Anasema kwamba asanteni sana kwa wale wote ambao wamemtumia heri ya siku ya kuzaliwa mtoto wangu. Anasema nawashukuru sana. Tambua tu kwamba mama yako anakupenda mno, maanake anakambia Kanasibu.
Katoto kake.
Anasema kwamba na furaha kuona sasa hivi una wakati mwema, unakula good time.
Okay.
Anasema kwamba Nasibu Junior, thank you kwa tagi pale watu ambao wamesababisha mpaka yani ile setup ya pambo manini, unajua zile.
Mapambo. Okay.
Naona hapa Masauti akaja akasema kwamba happy birthday King NJ. Masauti
No rush.
sikupi. Naona hapa huyu hapa anasema kwamba hongera sana kwa kuongeza namba my uncle. Mungu yupo na wewe na bado anakupenda sana. Kukuona upo na sisi dunia. Anasema kwamba duniani. Dua zetu ni ufikie malengo yako, endelea kukua katika mikono salama. Amen.
Maombi mazuri sana. Maombi mazuri ya kumfariji mtoto japokuwa haoni lakini nafsi inasikia. Yani yeye hawezi kuyasoma, hawezi kufanyaje, lakini maombi Mungu anajua kwamba Hawa wanamwombea mtoto ambaye ni kiumbe kukiwa na maisha yaliyo bora, na kwa sababu analelewa katika mikono iliyo salama ya mamake mzazi, kwa mimi naamini kabisa mtoto atakuwa katika afya njema na atakuwa salama. Ni kitu kizuri sana.
Yeah. Na huyu mwingine anasema kwamba happy birthday baba. Kunasema kwamba huyu mtoto anafanana na Otoyo wa Chachili Show jamani. Kuna sasa kwamba love you mama NJ na King. Unajua kila mmoja atamfananisha.
Wanafananisha sana.
Yaani kila mmoja atakuja atasema mtoto anafanana na mtu fulani.
Atakwambia anafanana na mimi, lakini ni
Mtoto ambaye anafanana kama na together hivi.
kwa maana yake huyu hapa ni kila mtu ana mtazamo wake. Unaweza kuwa mtu unaona huyu mshikaji anafanana na Jux kabisa huyo. Sema, wewe unamuona anafanana na Temba huyo. Yaani kila mtu yani yeye anavyomuona, mbona mimi namuona anafanana na Temba. Huyu anafanana sana na Jux huyu, hamna bana, huyu anafanana na Chege bana. Kwa hiyo kila mtu aga na mtazamo wake, jinsi anavyoona ndivyo anavyowakilisha. Kwa hiyo anavyoona yeye hapo anafanana na Otoyo wa Chachili Show, Chachili Show.
Huyu mwingine anasema kwamba happy birthday Kansham. Nini Kahansham.
Kansham, Kansham, Kahensam yani.
Kansham. Ndo kameweka Kahansham.
Kahansham ketu.
Kahansham Cat, okay. More life kabisa. Kuna sasa kwamba happy birthday to him. Kuna sasa kwamba happy birthday. Kuna sasa kwamba happy birthday, such a cute boy. Happy birthday to him. Kuna sema kwamba happy birthday Toto. Kuna sema kwamba happy birthday my hero NJ. Mama loves you so much. Wow, happy birthday my baby boy. Penda sana wewe. You are an amazing mama. May God keep shining on you and fam. Anasema happy birthday King Nasibu. Kuna mesa kwamba happy birthday Moto. Kuna mesa kwamba happy birthday to you. Kuna mesa kwamba ni amazing one to him. I'm sure you are proud mama. Kuna mesa kwamba happy birthday NJ. Kuna mesa kwamba happy birthday Junior. May Almighty God continue to protect you. Kuna mesa kwamba happy birthday King Nasib. Kuna mesa kwamba happy birthday toto wetu. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kumuwishi hapa.
Wanaenda kumuishi.
Ndio maana hata Tanasha amesema kabisa kule juu kwamba nawashukuruni sana kwa wale wote ambao wameweza kututumia heri ya siku ya kuzaliwa. Ni jambo jema, tumejivunia, tumefurahi na nini na vitu kama vile.
Kwamba wanapendwa. Kwa ni vizuri sana. Na sisi pia tunasema happy birthday Nasibu Junior pamoja na babako kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Japokuwa babako yeye tunaonekana yuko na yuko busy kwanza, alafu hawamtagi kwamba yani hata kama na nini kusema hata mtoto wa Tanasha pamoja na Diamond, hapana.
Hawamtagi huku bwana babako. Alafu pia hawamtagi.
Yani kwa Diamond mtoto kalijileta kenyewe duniani, kanajijua kenyewe, babake hajulikani, lakini Watanzania tunamjua.
Sasa mtoto wa Tanasha.
Mwisho wako ni Mondi Chibudi Chibude kutoka mbuga ya Tandale Simba. Yuko kule kidogo, lakini Nasibu yupo kikazi zaidi, yupo Zanzibar.
Hata muda wa kuposti hana.
Hata muda wa kwanza anajaribu tu kuwajibu baadhi ya watu wachache ambao wanamtakia ile ya kuzaliwa na yeye. Lakini naamini atafanya kitu chochote kwa ajili ya mtoto wake.
Yeah, hawezi kuruhusu siku ipite.
Hawezi akavunga. Kweli avunge tu kweli, hata kumpigia mama mtu kweli hamna. Au huenda hata haya mapambo tunayoyaona nicho kibaskeli ambacho kinaonekana na vinguonguo vingine vingine, huenda baba mtu ndo kahusika, ametoa hata pesa yapo hela bwana, ndo utamtengenezea sherehe mwanangu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndo hivyo, ndo maisha yenyewe. Kwa hiyo hawezi akavunga muda wote akamkalia kimya mwanzo mwisho, sidhani. Lazima atafanya kitu chochote baadaye.
Weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.